Kuzaliwa na kukulia katika umasikini huongeza sana uwezekano wa wewe kuja kuendelea kuwa masikini katika utu uzima wako na kusababisha pia kizazi chako kuja kuendelea na umasikini uliorithi katika makuzi yako. Watu wengi wanaweza dhania kuwa hali hii ni laana, lakini chanzo na sababu ya hali hii ni tofauti kabisa na uhalisia na ukweli uliopo. Leo ntajaribu kudadavua kidogo mada hii kulingana mtizamo wangu, mana watu wengi wanaweza shinda kwa waganga wa kienyeji au makanisani wakisali na kukesha, kujaribu kupambana na kitu ambacho kina sababu tofauti na wanazozidhania, ambapo kama ukizijua sababu na chanzo, unaweza sasa jua wapi pa kuanzia kutafuta ufumbuzi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufahamu ni kuwa maisha ya mwanadamu ni mwendelezo wa maisha yake ya awali, makuzi aliyopitia, mila na desturi alizofunzwa na jamii aliyokulia, simulizi na hadithi za familia aliyotokea. Mtizamo wetu mkubwa kuhusu maisha huathiriwa na mazingira haya. Kiufupi, wengi wetu sasa tulivyo ni akisi ya historia yetu, makuzi yetu, simulizi na mtizamo wa waliotulea na kututangulia. Kitu ambacho ni kigumu sana kukitambua, kukichambua na kujua vya kuacha ili tuweze songa mbele zaidi katika maisha. Hata hivyo, pamoja na hayo yote, ukifanya maamuzi tofauti, ingawa si rahisi, kuna uwezekano wa kubadilisha historia na mwelekeo wa ulikotokea. Kwa hiyo video hii ya leo itajaribu kuchunguza na kugusia kwa nini mzunguko wa umaskini ni magumu sana kuuvunja na jinsi gani kama ukifanya maamuzi ya makusudi na ya kimkakati unaweza kukusaidia kujinasua. Tukiwa tunaanza, basi kwanza tuelewe nini ni maana ya mzunguko wa umasikini. Mzunguko wa umasikini ni hali inayojirudia ambapo watu waliozaliwa katika umasikini wana uwezekano mkubwa wa kubaki na umasikini huo maisha yao yote na kuurithisha kizazi chao kijacho. Kiufupi ni ule umasikini unaozaliwa nao, kukua nao, na baadaye kumkabidhi mwanao, ambaye naye atamkabidhi mwanae, ambaye naye atamkabidhi mwanae na mwanae na mwanae. Umasikini huu utaendelea hadi pale atakapotokea mtu katika familia ambaye ataamua kupambana nao kwa dhati kuvunja. Hapa unaweza kujiuliza kwa nini umasikini huwa una tabia hizi? Kwa nini umasikini ukivamia familia au mtu ni ngumu sana kuukimbiza? Kuna sababu nyingi mbambali zinazosababisha hali hii, lakini leo nitagusia sababu chache hapa chini. Sababu ya kwanza ambayo nitaigusia ambayo huambatana na umasikini na kufanya kuwa mgumu kupambana nao ni upungufu wa fursa. Upungufu wa fursa unaweza ukawa ni wa kimazingira au wa kimaarifa. Mara nyingi, ukiwa masikini, mazingira yanayokuzunguka huwa ni ya masikini. Mazingira ya kimasikini yana tabia ya kukukamata kama mtego ili usiyaondoke. Wakati huo huo yakiwa hayana fursa za kukupa aidha kwa kukupatia ajira, shughuli yeyote ya kujiongezea kipato au kukufunza stadi yeyote ambayo itakusaidia kujiingizia na kujiongezea kipato. Hii inaelezea kwa nini vijijini huwa kuna umasikini mkubwa, hasa vijiji vile ambavyo vimejitenga au viko mbali na miji mikubwa. Upungufu huu wa kifursa hulazimisha wote wanaobaki mazingira haya kubaki masikini na umasikini huo kuendelea katika vizazi vyao. Kitu hichi hakionekani tu vijijini, bali hata katika majiji, hasa katika ile mitaa ambayo inakosa huduma za msingi kama shule, hospitali, maeneo ya biashara au ambayo hakuna ukuaji mkubwa. Mazingira haya yana tabia ya kukulazimisha kuyazoea, na ukiyazoesha, umasikini unakuwa ni kitu cha kawaida, maana kila ukiangalia anayekuzunguka, hali yenu inafana, wote ni masikini. Upungufu wa fursa za kimaarifa pia huwa ni mkubwa maeneo haya. Kwa kuwa hakuna uzalishaji mkubwa katika maeneo haya, mazingira hayajajenga mifumo ya kuhakikisha yanaboresha maarifa ya wakazi wake. Hapa ndipo unakuta, ukiacha jembe la mkono kuzalisha chakula, hakuna shughuli nyingine kubwa ya kulazimisha kuboresha ujuzi.
Hali inayokufanya mtu ashindwe hata kuhamia sehemu au miji yenye fursa nzuri sababu hawezi au hana ujuzi wa kwenda kushindania fursa. Pia hapo ulipo, hakuna mifano ya namna ya kuwa ili ufanikiwe. Haumjui mtu atakayekupa maarifa ya namna ya kufanikiwa. Haujui watu ambao wapo maeneo ambayo yana fursa ya kuweza kukubadilishia hali yako ya kiuchumi. Kama utando wa buibui, unakamatika kubaki katika mazingira haya, wewe na wanaokufuatia. Sababu ya pili inayosababisha masikini kuwa na ugumu wa kujikwamua kutoka katika hali ya umasikini ni upatikanaji mdogo wa elimu bora, aidha katika mazingira yaliyopo au kwa kushindwa kuigharamia elimu. Tofauti na watu wengi wanavyodhania, elimu ina mchango mkubwa sana katika kumtoa mtu kutoka katika umasikini wa kudumu. Elimu inakufunza mtizamo tofauti na ulipokulia. Elimu inakukutanisha na watu tofauti na mazingira uliotokea. Elimu inakupa stadi au taaluma ambayo utaingia nayo mtaani kukusaidia kusaka ajira ya kukuingizia kipato, aidha kupitia kuajiriwa au kujiajiri. Ukiwa masikini, changamoto ya kwanza inakufanya ushindwe kupata elimu nzuri, hasa elimu ya kukupa maarifa ya kukuongezea fursa za aidha kuajiriwa au kujiajiri. Wakati wenye kipato wanawapa familia zao fursa za kupata mafunzo ya kuboresha nafasi zao za kupata fursa za baadaye, hali haiko hivyo kwa anayekulia mazingira ya umasikini. Maisha yake yeye hutegemea bahati. Bahati ambayo kiuhalisia huwa haiji mara nyingi, na hata ikija, inakukuta hujajiandaa. Sababu ya tatu inayofanya kuwa ngumu kuvunja mzunguko wa umasikini ni mtizamo hasi ambao umasikini unakutengenezea. Makuzi katika umasikini humfanya mtu aidha kukata tamaa na kukosa matumaini juu ya uwezo wake wa kuweza kubadilisha hali yake, au kumfanya mtu huyo kukosa kujiamini. Umasikini una tabia ya kumfanya mtu kujidharau, hata kama ana kipaji, hata kama ana uwezo wa kiakili, kibiashara, kimichezo au kiubunifu. Umasikini humfanya mtu huyo kukosa ujasiri. Ujasiri wa kujaribu, ujasiri wa kudai stahiki yako, ujasiri wa kutafuta fursa zaidi, au ujasiri wa kuhama walipokulia na kutafuta na kuanzisha maisha mji au mkoa mwingine ambako kuna fursa zaidi. Umasikini unakufunga akili, kukufanya usiamini kuwa na wewe ukijaribu unaweza kufanikiwa. Hivyo unakulazimisha kukubali hali ulionayo, ndiyo hali yako wewe na familia yako. Na ukishakosa motisha ya kupambana, utawezaje kushindana na umasikini? Sababu ya nne, umasikini unaleta vikwazo vya kifedha. Ukishakuwa masikini, ni ngumu kuwa na mtaji wa kuanzisha biashara. Ni ngumu kukopa mtaji kwenye taasisi ya kifedha. Ni ngumu kuwa na mtaji wa kujaribu mawazo yako na kujifunza kutokana na makosa yako. Zaidi ya hapo, ukiwa masikini, ni ngumu kusimamia maneno yako au ushauri wako. Maana hauheshimiki, hata kanisani unaonekana huna mchango. Maisha ya umasikini ni kupambania kupata tonge kila siku, maana hakuna uhakika wa kula. Na ukiwa huna uhakika wa kula, hauwezi kuwaza vitu vya ziada nje ya kutafuta tonge. Hakuna akiba yakitokea majanga. Hakuna hela ya kuwaza mipango ya kesho au ya muda mrefu kama elimu au uwekezaji. Unaweza ukadhani mtu kuwa katika umasikini kajitakia, lakini unawezaje kuiwaza kesho kama huna uhakika wa kuimaliza leo? Sababu ya mwisho inayofanya inakuwa vigumu kuvunja mzunguko wa kimasikini ni ukosefu wa lishe bora na huduma za afya. Watu wakiishi kwenye mazingira magumu, lishe na kupata huduma bora za afya sio kipaumbele. Lakini kuwa na afya bora na kupata lishe bora kuna kukinga na magonjwa ambayo yanakuwa hayakuzuii na shughuli za kujitafutia kipato. Lakini magonjwa yanapokuwa mengi, rasilimali hizo hizo ndogo za familia badala ya kuboresha mustakabali wa familia na vizazi, kiasi hicho kinakwenda kutumika tena kwenye kutafuta tiba na kuifanyia familia kuwa masikini zaidi. Mara nyingine magonjwa yanachukua nguvu kazi za familia ambao ndio walikuwa wazalishaji wa kuhudumia familia, hivyo kukatisha kabisa matumaini ya familia.
Kwa uchache, hivi vitu kwa ujumla naona ndivyo vinavyofanya umasikini kudumu katika familia zetu. Wote sisi ni masikini, sema tu viwango vyetu vinatofautiana. Unaweza kuwa sio omba omba barabarani, lakini unajua ilivyo na ngumu kwako kupata ajira. Unafahamu ilivyo ngumu kwako kupata mtaji wa biashara. Unaelewa mzigo wa ndugu ambao unao, na unapaswa kuwahudumia kutoka kwenye kipato hicho hicho kidogo ulicho nacho. Kama sasa uko vizuri, bado kuna kipindi ulipitia haya. Sasa unajua namna ambavyo kukosa ujuzi kunavyofanya maisha kuwa magumu. Unajua namna ambavyo maisha yetu ni karibu na utumwa. Kila siku tunapambana tupate mlo wa leo. Je, tunajikomboaje kutoka hapa? Hiyo ni mada ya siku nyingine na nitaiandaa. Leo nilitaka ufahamu sababu sababishi sugu za kwa nini sisi ni masikini na kwa nini ni vigumu sana kukata mizizi ya umasikini. Sababu zangu ndizo hizo ambazo nimezitaja. Ukosefu endelevu wa fursa maeneo ulipo, ukosefu endelevu wa ujuzi, maarifa, taarifa au taaluma, mitizamo finyu tulionayo iliyosababishwa na kukua katika mazingira ya umasikini, ukosefu wa lishe bora na tiba nzuri za kiafya kutufanya tupoteze hela zetu zaidi, aidha makanisani au kwa waganga wa kienyeji kote tukitafuta ahueni au miujiza. Huu ni mtizamo wangu. We una mtizamo gani? Unadhani ni kwa nini ni ngumu sana kuvunja laana na mzunguko wa umasikini katika familia na vizazi vyetu? Wewe unaonaje? Tupatie madini yako hapa kwenye comments.